Ladies and gentlemen, tumepata an exclusive interview na Nana Doll. Lakini Nana, mbona umekuwa tukikimbia hivi interview zetu?
Sitaki uchonganishi.
Sio uchonganishi, tunakuja mpaka kukuungisha Nana, lakini hatukukute dukani.
Seriously, mnanichonganisha sana. Mimi sipendi kugombana na watu kwenye mitandao.
Okay.
I don't like it.
Okay.
Yeah. All wasanii wote ni my favorite. Sitaki kuchagua ni nani ni nani. So sipendi, ndio maana nawakimbia.
Okay. Okay. By the way, you're looking very beautiful today.
Thank you.
Nani ambaye anakuwa anahakikishaga una muonekano kama huu?
Sometimes my friend anaitwa Classic Bucks.
Okay.
Na mwingine mi peke yangu.
Okay.
That's it.
Right now umemaliza masomo, kikubwa ambacho unachokifanya ni ya biashara tu au kuna something else?
No, nafanya biashara. Mi ni mfanya biashara.
Okay.
Nafanya biashara zote. Mi ni video vixen, mi ni model, mimi ni mwigizaji.
Okay. Speaking about video vixen, congratulations, ngoma ya Utu imefanya vizuri sana. It's like imepost, imerudi tena.
Alikiba is my favorite.
Okay.
Msanii yoyote unayemuona Tanzania ni msanii ambaye natamani kufanya naye kazi.
Okay.
Msanii yoyote anayefanya vizuri mimi natamani kufanya naye kazi. Natamani kufanya kazi na Diamond. Natamani kufanya kazi na Alikiba na kila mtu. So mimi ni mfanya biashara, najitegemea, naweza kufanya kazi na msanii yoyote Tanzania.
Okay. Okay. Speaking about video ya Utu, imekuongezea kitu gani wewe kama Nana Doll?
Fame, yani right now I am more famous.
Okay.
Diamond kunialika hapa ina maana ameniona, kwamba ameniona somewhere, ndio maana niko hapa.
Okay. Video ya Utu ambayo umefanya wewe pamoja na mtu mzima Alikiba imeleta maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Watu wamekuhatag wakisema kwamba Nana ndio the reason kwamba Alikiba ameachana na mke wake. Hem, tuambie Nana.
Fireworks.
Okay.
Jamani.
Don't be scared.
Aya, sawa.
Okay. Uh-huh.
So mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Alikiba.
Okay.
Alikiba nilimjua siku nafanya video. Alikiba tumeondoka location, hata namba yake ya simu sina. I can show you on my phone.
Okay.
Mimi
Let's see. Let's see. Let's see, Mickey.
sina namba ya Alikiba.
Okay, let's see.
Alikiba sina namba yake.
Maybe umemsave like babe or something else.
Sina, like still mimi nina namba ya Chibu. I can show you.
Okay, ambaye ni namba ya Diamond.
Yes, na namba ya Chibu, lakini mimi namba ya Alikiba sina.
Okay.
Tumefanya video, tumefanya kazi. Ile ni kazi. Kwangu mimi ile ni kazi.
Like mlishoot for how many days?
Tumeshoot like 2 days.
Okay.
The first day tumeenda, tulifika asubuhi, tukaenda Mlima Kilimanjaro tukashoot, tukatoka tukaenda Lake Duluti tukashoot.
Oh yeah.
The next morning tukashoot panaitwa Fun Retreat Arusha.
Okay.
Tulipomaliza kushoot tukaingia kwenye basi tukaondoka tukarudi Dar. Hata namba yake ya simu sina, maskini ya Mungu. Sija hata kuwasiliana naye baada ya video. He's a good guy ambaye mimi nilipata nafasi ya kuongea na Alikiba. Ali is a gentleman. Ni mwanaume anayejali familia yake, ni mwanaume anayempenda mke wake na watu wote. Haringi, hana hivyo vitu ambavyo watu wanamsema. So for me, he is a good boy. But still unaweza ukanikuta kama leo niko WCB. Mimi ni mfanyabiashara, unaweza ukanikuta sehemu yoyote.
Oh yeah. Okay. Watu wamekuwa wakitafsiri ile video wakati unamkalia pale Alikiba na kile kilio ambacho ulichokuwa unachokitoa. Watu wakasema there must be something between you and Alikiba. Clear hii kitu.
Ile ni scene.
Okay.
Mimi nimewahi kufanya scene ngumu zaidi ya ile nilofanya na Ali. Nimewahi kufanya scene niko kitandani na mwanaume kwenye tamthilia. For me ile it's nothing, kwa sababu nimeshawahi kufanya scene ngumu zaidi ya ile. Ile scene unayoiona inasambaa mtandaoni ipo kwenye video. So ni kitu ambacho kipo. Kingekuwa hakipo tungesema kwamba hichi ni nini? Mbona kwenye video hakipo? Lakini kipo. Sijawahi kuwa na mahusiano na Alikiba. Ni mfanyabiashara mwenzangu, tumeamua kufanya kazi pamoja, nampenda sana na mheshimu sana. But still watu inabidi waheshimu kazi yangu.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Watu waheshimu kazi ya Nana Doll, ndio kitu ambacho amekizungumzia Nana. Sasa hivi wewe unafanya video sio chini ya shilingi ngapi? Mtu akakufuata, Nana nataka ni shoot na wewe.
Kwa kweli naweza kusema kwamba siwezi kujilimit. Napotaja mshahara wangu hadharani ina maana najilimit.
Okay.
Naweza kusema leo mimi naweza kufanya video kwa milioni 2, lakini kuna mtu anaweza kuwa na milioni 1, of which siwezi kukataa bai, siwezi kukataa. So siwezi kutaja mshahara wangu hadharani. Kwa yoyote anayetaka kufanya video na mimi tuwasiliane, tunaweza kufanya.
Okay, Nana hadate na Vunja Bei, Nana hadate na Alikiba, Nana ana date na nani?
Nana ana date na mwanaume ambaye hayupo mitandaoni at all, na nampenda sana mume wangu, that's it.
Okay, any comment kwa mume wake anapokuwa ameona vitu ambavyo anavifanya?
Mume wangu, I love you so fucking much to the point I can't not do anything to jeopardize our relationship.
Okay.
Niko kwenye mahusiano serious ambayo ni 2 years right now.
Okay.
Tuko kwenye stage ambayo ni fiancé.
Oh, like really?
Yes. Like no, amenichumbia but I don't wear my rings sehemu yoyote.
Let me see the ring. Why?
Kwa sababu I want to keep it professional. Unajua wasanii tuko kwenye position ambayo kuna watu ambao wanatupenda just because we are not engaged. So niko kwenye position ambayo I'm engaged but I'm not engaged kwa sababu ya my fans.
Okay.
But I mean,
Haimuumizi like you don't wear the ring?
sometimes anaumia lakini he has to accept kwa sababu mafanikio yangu mimi ni mafanikio ya mwanaume wangu.
Okay.
Yeah.
Okay, by the way, tumekuona leo uko karibu na Alikiba na umesema hauna utimu. By the way, tuambie mahusiano yako wewe na Alikiba, I mean na Diamond Platnumz mpaka una namba yake ya simu.
Naweza kusema kitu kimoja. Nampenda sana Diamond and he knows that.
Okay.
Diamond anajua kwamba mimi ni nampenda kutoka moyoni mwangu. Hicho kitu anakijua. Kwa hiyo sidhani kama hata mimi kufanya kazi na Ali inamdisturb.
Okay.
Anajua na ndio maana amenipigia simu. Diamond amenialika mimi, la sivyo nisingekuwa hapa.
Okay.
So anajua ni kiasi gani mimi nampenda, that's why I'm here.
Tutegemee anytime kuona wewe unafanya video na Diamond Platnumz.
I wish ku prove what wrong kwamba mimi sina team. I really wish to work with Diamond Platnumz.
Okay.
Yeah.
Okay, by the way, chochote cha mwisho kuongea kwa mashabiki zako?
I love my fans. Naomba mchukue kitu ambacho kinatoka kwa mdomoni mwangu kwa sababu mimi nawapenda nyinyi. You are my fans, you are my supporters. Nyinyi ndio watu ambao mnanisupport. So thank you very much. Naomba mniendelee kunisupport na mchukue kitu ambacho kinatoka kwenye mdomo wangu na sio kwenye page zingine ambazo sijasema chochote.
Okay, thank you so much.